Kazi kubwa ni kuwatuliza wachezaji ili wabaki na concentration ya kupiga penati. Ngoma inakwenda kwenye mikwaju ya penati sasa. Penati 5-5 kwanza. Kisipoeleweka itakuwa ni 1-1 mpaka ashinde mtu. Walikuwa wanashangilia kwa dakika nyingi, sasa wametulia. Kuimba kupokezana imekuwa ni upande ule ule. Watashangilia wapi mpaka mwisho? Hiyo ni baada ya penalti 5-5, na sisi tunazisubiri pia kwa hamu tuone kama ilivyokuwa jana, mikwaju ya penalti ndio iliamua, na leo tena mikwaju ya penalti inaamua. Ali Salim aliwapa Simba ushindi kule Tanga, wakarudi na shangwe kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Ana kazi nyingine ya kuwapa taji lingine Simba huku, na ikiwa hivyo basi itakuwa Simba wanakusanya mataji golini akiwa Ali Salim. Maana Tanga alikuwepo yeye, mikwaju ya penalti akacheza vizuri kwenye ngao ya jamii. Sasa ni kombe la Mapinduzi, atawapeleka fainali na kufanya jambo lingine. Tunasubiri tuone kama ya Tanga yamo. Ali Salim Katoro ana kazi yeye na Ibrahim Rashid Parapanda, kama anapaona kule kwenye TV 10 Choma Zone Kahama, sijui amezivunja zile kwa kushangilia. Penalti ni 5 kwanza, alafu nyingine zitakuja baadaye kama mambo yatakuwa wamelingana lingana. Kila mtu anataka jambo hapa, kila mtu anataka fainali, na hiyo ndio inaongeza utamu wenyewe haswa. Wanaelekezana mawili matatu na kutakiana kila laheri. Bila shaka Luis Miquissone kabumbu ameshalishika, anasubiria tu mwamuzi amruhusu kupiga penalti ya kwanza. Wanaanza Simba kupiga na Luis Miquissone ndo anapiga. Golini Ibrahim Rashid Parapanda, mpigaji Luis Miquissone. Penalti ya kwanza kapewa yeye. Miquissone anaweka kwenye nyavu. Simba wanapata penalti ya kwanza. Simba wanapata penalti ya kwanza. Luis Miquissone akifunga pale pale alipotoka Parapanda, ndo mpira umepita hapo hapo. Hesabu zake hazikwenda sawa sawa, zilienda nzuri na sawa sawa za Miquissone. Captain Gadiel Michael ndo anakwenda kupiga kwa upande wa Singida Fountain Gate. Ali Salim, wengi wana imani naye kwamba amna amna basi mbili anaweza kaziokota. Gadiel Michael Kamagi Mbaga, muda ni wa kwake. Beji la kapteni liko kwenye mkono wake wa kushoto. Gadiel anacheza golikipa Ali Salim anaicheza ile, nisema angalau mbili hawezi kosa kuziokota. Ameanza na ya kwanza kabisa, Gediel alipiga ile, lakini Ali Salim alimhesabia vizuri. Singida wanakosa penalti ya kwanza, Simba wakiwa wanaenda kupiga penalti yao ya pili. Israel Mwenda kitokea Alliance, kicheza Serengeti Boys 2017 ya Gabon, anakipiga Simba sasa. Israel Mwenda taka kwenye nyavu mpira ule, pamoja na kipa kujua wapi inaenda na kujirusha, lakini mpira ulikuwa na kasi kubwa sana, ameuchelewa. Simba wakifunga penalti yao ya pili. Kasi ya mpira ilikuwa kubwa kushinda kasi yake ya kuruka. Ibrahim Rashid Parapanda. Penalti ya pili wanakwenda kupiga Singida. Confidence ikiwa imeongezeka kwa Ali Salim Katoro kwenda kupiga Hamadi Waziri, Baba Esha Buheti. Hamadi Waziri anaicheza. Ali Salim anacheza penalti ya pili. Nilimtabiria mbili, anaweza kaziokota kesha maliza deni. Hatudaiani mimi na yeye. Nilisema kwenye tano mbili anaweza kazicheza. Kazicheza. Singida wanapoteza penalti zote mbili za mwanzo. Penalti zote mbili za mwanzo wanazipoteza. Simba bado ana penalti tatu, Singida pia wana tatu. Kwa hiyo moja moja bado zinaendelea. Ni muda kwa Simba sasa kupiga penalti ya tatu. Baba Esther Shomari Kapombe, show me the way, ndo anakwenda kupiga penalti ile. Penalti ya tatu kwa Simba. Captain wa Simba kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Cheza cheza Morogoro pale, kaenda Azam, kaenda Simba, kaenda Ufaransa kidogo, karejea. Naye pia ameshacheza timu za vijana, ile ilikuwa chini ya Jamhuri Kihwelo 2012 ile. Kwa nazima katikati yeye na Salum Telela kabla hajahamia pembeni. Baba Esther anacheza goalkeeper. Ameicheza goalkeeper. Makapteni wa timu zote mbili wamekosa penalti na wote wanavaa jezi nambari 12. Wote wamekosa. Wote wamecheza Azam, wote wamecheza Simba. Duke Abuya anaweka kwenye nyavu. Penalti ya kwanza wanapata Singida, ikiwa ni penalti yao ya tatu kupiga. Hii alimpoteza. Hii alimpoteza. Kazi anayo Parapanda langoni. Moses Phiri. General anaweka kwenye nyavu. Simba wakipata penalti ya tatu kati ya nne walizopiga. Uelekeo aliuona, lakini mpira ulikuwa na kasi zaidi kuliko yeye. Wanamuita Mwaisa. Kaseke anauweka kwenye nyavu. Penalti ya maamuzi sasa kwa Simba. Akipata goma limekwisha. Anapiga nani? Korogwe, Muheza, Lushoto, kupiga ni kutoa. Ntibazonkiza ndio umekamata roza wana Simba. Saido inagonga mwamba inakwenda nje. Wanakosa Simba penalti ile. Hapa sasa ngoma draw kwenye kukosa. Singida wamekosa mbili, Simba na wenyewe wamekosa mbili. Wote wamekosa mbili mbili. Dua za watu wa Singida zote ziko kwake. Ha? Yeah. Simba wanakwenda fainali. Simba Fainali. Alichokifanya Meddie Kagere anajua peke yake na Mungu wake. Peke yake na Mungu wake ndo anajua nini alitaka kufanya na akakifanya kipi. Lakini Simba wanakwenda fainali baada ya kupata mikwaju mitatu, Singida wamepata miwili tu. Alishaanguka tayari chini, Kagere akampelekea pale pale alipokaa na shughuli inakuwa imeishia hapo. Simba wakiingia fainali kwenda kukutana na Mlandege.